Karibu sana, tuko hapa siku nyingine nzuri. Karibia kila siku tunakutana hapa tukiwa na lengo la kujifunza mambo mengi, maisha ambayo wengine wameishi na kuyapitia, huwa ni madarasa na mafunzo kwetu pia. Kwa hiyo karibu sana. Leo tuko na mgeni hapa, yeye ni mwenyeji wa Musoma huko. Unajua watu wa Musoma walivyo, eh? Maisha yale, desturi, nini, tabia, pilika pilika nyingi. Kwa hiyo amepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo karibu sana, tutakwenda kuvisikia kwa pamoja hapa. Bwana kwema?
Kwema, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Sawa, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Globi Wegesa Walioba.
Okay. Ngoja mic yako nikusogezee juu hapo. Walioba. Aha.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Butiama.
Okay.
Kijiji natokea kijiji cha Kuisalo, tarafa ya Kiagata, ndiko nakotoka mimi, kata ya Nyamimange.
Okay.
Bana, mimi historia yangu naanza nilipoanza shule. Kwanza kwenye shule, pia naanza shule, maisha yangu yalikuwa maskani.
Okay.
Kwanza penyewe palikuwa ni tabu sana, maisha yaeleweki.
Tabu. Okay.
Na nili babangu mimi alikuwa ni mchunga ng'ombe, mfugaji, yani mchungaji, yani ameajiriwa na mtu.
Mfugaji. Ah, sawa sawa, eh.
Ameajiriwa na mtu. Basi tukaendelea na maisha hayo, maisha yakawa ya tabu sana, na sisi tukawa tunasoma kwa tabu sana.
Yeah.
Lakini ilifika sehemu hata kwenye upande wa shule ikawa ni ngumu, kwa sababu nilikuwa nasoma shule ya mbali sana.
Okay.
Alafu ilikuwa na vipindi viwili, tulikuwa tunatoka shule saa 6 na tunarudi saa 8. Kwa hiyo kutokana na umbali wa shule sikuweza kuhudhuria shule mara kwa mara kwa sababu ya umbali, alafu na maisha nyumbani tabu sometime.
Eh.
Unafika nyumbani unakuta hakuna chochote, unakunywa tu maji, unarudi nyumbani. Sasa ikaendelea vile, nikaona sasa hakuna maana, kwa sababu kila kukicha kwetu ilikuwa ni afadhali ya jana.
Yeah.
Matatizo yaishi, mara mama kaugua, mara baba kapoteza mfugo wa mtu wa tajiri wake, kapelekwa kituoni, hatimaye akaja kufungwa.
Yeah. Okay.
Sasa baba baada ya babangu kufungwa bana, familia ilizidi kunyong'onyeka sana kimaisha, uchumi uliyumba, sababu hatukuwa tena na mtu tunaomtegemea pale nyumbani.
Yeah. Yeah.
Na mimi ndo kijana mkubwa,
Okay. Wewe ndo wa kwanza.
mimi ndo wa kwanza. Basi ikaenda hivyo, nikaona hata shule pia haina maana, kwa sababu nikiangalia pale mama mwenyewe ni mgonjwa mgonjwa, na mimi naye na wadogo zangu pale wanahitaji kula.
Yeah.
Sasa nikaona nifanyeje, nikabidi nijichanganye mtaani.
Okay.
Jichanganye mtaani na vibarua vya ujenzi. Kaanza pale nini kuchimba msingi, nikipata naenda kumsogezea fundi tofali, naenda kuchimba msingi, naenda.
Yeah. Yeah.
Lakini tulienda hivyo, ikafika sehemu kuna mtu tulikuwa tunamfanyia kazi, yeye alikuwa analipa kwa wiki. Bei alikuwa anatoa 7,000.
Unafanya kazi wiki nzima. Okay.
Lakini yeye alikuwa anatoa hela yake kwa wiki.
Okay, sawa.
Napiga kazi pale siku 7. Yule engineer aliyokuwa amekabidhiwa lile jengo kuendesha lile jengo, akaja akaingiwa na tamaa, kabla ya kutulipa zile hela zetu akachimba, akaondoka na hela.
Akaondoka. Okay.
Alivyoondoka na zile hela, sasa tukashindwa nani atulipa.
Aha.
Basi tukaanzisha vurugu vurugu pale na nini, tukamtinga tinga pale bosi. Bosi alichotueleza, mimi hapa nilipo mtanionea bure, sababu mimi nilitoa, alikuwepo msimamizi, mimi ndio bosi, lakini alikuwepo msimamizi.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kujua kwamba aliwalipa au hakuwalipa, kwa sababu hata mimi mwenyewe naye pia ameondoka na za kwangu.
Yeah. Okay.
Basi tukaendelea pale, ukapiga piga yowe pale, lakini mwisho wa siku yule bosi aliona tunamkera, alituletea defender pale, tukazolewa pale vibarua wote na mafundi ndani.
Aha, kama vurugu vurugu fulani.
Kama vurugu vurugu fulani tunataka hela kumgasigasi. Si unajua mabosi wengine huwa hawapendi kero.
Eh.
Basi hivyo tuweka ndani pale, wengine wote wakaja wakazaminiwa, nikabaki mimi sina mdhamini, sababu pale kituoni walikuwa wanataka shilingi 50,000.
Okay.
Sasa 50,000 inatoka wapi? Na mamangu mwenyewe yuko ndani, wadogo zangu ndo kama hivyo.
Okay.
Mimi ndio natakiwa nitoke, wadogo zangu wale.
Eh.
Basi
Mm.
nikasota sana mle, nikapigwa siku 14, nikaenda Butiama.
Butiama wapi? Kufanya nini?
Butiama sina nini kituo cha polisi, yani Central.
Ah, Central.
Maana kule kijijini kuna kituo kidogo kinachopokea. Si unajua kuna zile sheria mtuhumiwa anatakiwa akae masaa 24 au amefanyaje, ameshushwa mahakamani au amepelekwa mbele.
Eh. Mm. Mahakamani. Okay.
Basi mimi kwa vile nilikuwa sina mdhamini nikapelekwa siku 14.
Mm.
Kupelekwa siku 14, ndugu yangu, nilipata tabu sana kule.
Gerezani?
Hamna mabusu.
Mahabusu. Ah, okay. Hivi ngoja nikuulize swali, sijawahi kufika huko.
Nilienda mabusu.
Kituo cha polisi kina tofauti na mahabusu na gerezani?
Kituo cha polisi kina tofauti sababu kituo cha polisi kina lock up.
Mm. Ah, okay.
Kina lock up, ni lock up ni sehemu ya kuhifadhi kwa muda.
Muda mfupi.
Kwa muda mfupi.
Okay, okay.
Kwa muda mfupi ili mnaenda sehemu inayostahiki.
Mm.
Kwa mfano kama kituo kikubwa hicho ambacho ni sisi tukitegemea ni kituo kikubwa cha Butiama, yani wilayani.
Ah, sawa.
Sababu kile si kituo cha kata.
Ehe.
Basi nimefika kule, nimekaa sana kule, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu sijaona mtu.
Mm.
Siku ya nne, siku ya tano ikabidi nimuite askari mmoja.
Mm. Mm.
Nikamweleza, bwana, mimi nimekuja huku na kilichonileta huku mimi ni tulikuwa mafundi kadhaa na tumedhulumiwa pesa.
Mm. Mm.
Baada ya kupiga kelele kelele pale, bosi kumgasigasi nini, bosi akawa amekasirika, katuitia defend, imekuja imetuchukua, lakini ikatuweka kule kituo kidogo pale.
Mm. Eh. Mm. Okay.
Baadaye walikuja wakadhaminiwa, lakini mimi nilikosa mdhamini kwa sababu maskani kulikuwa hamna mdhamini wa kuja kunisimamia. Kwa hiyo mimi nikawa niko huku, kwa hiyo nahitaji msaada wako nisaidie niweze kutoka humu, maana sina mtu mwingine wa kuja kunitoa humu, na sioni sababu ya mimi kuendelea kukaa humu.
Eh. Mm. Mhm.
Kanambia ni kweli dogo, lakini cha kufanya kesi yako hii ni ndogo, cha kufanya
Mm. Mm. Mm.
itabidi usubirie, utaenda kutokea mahakamani.
Mm. Okay.
Nikamwambia nitaenda mahakamani. Akaniambia mahakamani utaenda, lazima uende mahakamani.
Eh.
Nikasema basi fresh, hamna noma brother.
Mhm. Mm.
Nikakaa kusikilizia, zikaisha siku 13, siku 14 nikasongeshwa mahakamani, mahakama ya mwanzo, nilirudishwa kule kule kijijini
Yeah. Ah, okay. Mm.
Kiagata.
Mhm.
Basi nilipofika kule nikakaba shida, kanyosha mkono somo pale, kanyosha mkono pale, nikamweleza bwana mkubwa hakimu, nikadai ni kweli nilikosea, lakini
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
nilikuwa kwenye harakati za kudai haki yangu, lakini kwenye upande wa kufanya fujo sikufanya fujo yoyote.
Ndio. Mm.
Yaani hakuna fujo yoyote mimi niliyofanya, isipokuwa ni ule mkumbo tu ndio mimi umeendeta humu.
Eh. Aha.
Basi huyo jamaa hakimu akadai kwamba akamuita karani wake.
Mm. Mm.
Alipomuita karani wake akamwambia anichukue maelezo.
Mm.
Basi nikaenda pale nikachukuliwa maelezo na karani.
Mm.
Baadaye yule askari niliyomlilia kule baadaye akawa amekuja, kumbe bana akawa ananifuatilia na utu, ikawa kama vile bahati nzuri.
Eh. Okay.
Basi kwa pale nimetoka kwenye chumba cha makarani mle, ile nimefika tu naingia nakaa benchi na yule askari naye anaingia pale.
Eh. Mm. Mm.
Basi akanyosha mkono pale, akasema nimekuja kumdhamini ndugu yangu
Mm. Okay.
Egirobi Warioba.
Mm.
Kaitwa pale, kasoma mashtaka na nini, jamaa yule askari akawa ameondoka na mimi, akawa amenidhamini, nikawa nimerudi.
Mm. Okay. Mm.
Nikapewa siku ya kuja sasa ya kurudi mahakamani.
Eh.
Basi nirudi mahakamani pale, bosi hakutokea, kapigwa tena tarehe.
Mm. Mm.
Mahakamani hakutokea, kapigwa tena tarehe nyingine hakutokea, ndo mimi nikaachiwa.
Eh. Ah, ukatoka.
Nikatoka nikawa huru.
Kabla ya ulivyo okay, wakati umeanza kunyelezea pale mazingira ya mahabusu ulipata tabu. Mle kuna tabu gani?
Nilipata tabu sana mle bana. Kwanza nilikutana na watu wawili mle ambao walikuwa na kesi ya jinai.
Mm.
Kesi ya jinai walikuwa na kesi ya jinai.
Mm.
Jinai huwa iko mara tatu mara mbili zaidi. Jinai wao walikuwa na kesi ya mauaji.
Mm. Ah.
Jamaa wawili na walikuwa mle mahabusu tuko nao.
Okay.
Hasa walipofika mle, kwa sababu mimi nilipofika mle nilikuwa na mawazo sana. Alafu kwanza sikujua, yani sikuwahi kufika mazingira kama yale toka awali.
Mm. Yeah.
Mimi nilikuwa ni kwanza umri wangu ulikuwa ni mdogo sana.
Eh, eh.
Sikuwahi kufika mazingira yale tangu nimezaliwa.
Mm.
Kwa baada ya kufika mle na nini, nakuta wenzangu wako mle, kuniuliza maswali, kesi iliyonileta mle kuelezea.
Mm. Mm. Mm.
Yule jamaa ule mfungwa ule tulikuwa naye mahabusu kati ya wale wawili, mmoja alinikata kofi.
Mm. Mhm.
Niambia wewe, yani unaletwa na kesi, yani hata hujamkata boss kofi ndio umeletwa humu.
Okay.
Yo, mambo gani hao unatueleza? Hebu kaa pale kwanza wewe, mambo gani unatueleza?
Mm.
Basi nikakaa pale nikawa mtengwa.
Mm.
Kwa hata kama nikipewa chakula, maana mimi nilikuwa siletwi na mtu yote chakula, ila nilikuwa naavizia wale wasamaria wema wenzangu wale ambao wameletewa chakula na mimi napitia hapo, wakishakula nini wanimegea na mimi kidogo.
Mm. Mm.
Na sasa nikishamegewa kile chakula, sikili kile chakula kinachukuliwa na wale jamaa.
Mm. Ah, wanakichukua.
Wanakichukua, wanaambia mimi sitakiwi kula kabisa, ni mpaka siku natoka mle.
Aha.
Umeona?
Mm.
Mwisho wa siku nikaona sasa hii mbona ni hatari sana. Siku ya tatu sijala chochote, yani ni maji tu.
Eh.
Siku tatu niko mle, nitabidi nikaona hii hamna, itakufa ina njaa.
Mm.
Alipokuja askari wa zamu pale nikamueleza, nikamwambia kuna unyanyasaji huu, mimi nanyanyaswa humu, napigwa, chakula chenyewe nikipewa na nyang'anywa, kwa hiyo yani sina uhuru wowote.
Mm. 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 Okay, okay.
Basi yule askari wa zamu alivyokuja pale akatoa maonyo pale na nini, basi tukaendelea.
Mm. Mhm.
Lakini bado ilikuwa ni shida hata kwenye upande wa kulala, kwa sababu ilikuwa ikifika usiku mle, yani ulipokaa hautaki kuhama.
Mm. Hamna nafasi ya kuhama.
Hakuna nafasi, yani hata nafasi ya kutoa, ukitoa mguu hivi, yani maana kwamba utafute sehemu ya kuweka. Nafasi hamna, yani watu wako.
Ah, we.
Sasa ilikuwa ikifika mishale ya jioni jioni hivi, saa 12, saa 1 1, saa 4 hapo hivi.
Mm. Mm.
Yani watu wanakuja kibao yani.
Wanaitwa wengine.
Yani watu wanaitwa kibao. Kwa hiyo yani mle rumandi yani furu, yani watu wanakuwa furu. Kwa hiyo sasa ile mimi nilikuwa ni mpole sana, mpole.
Ah.
Sasa ikitokea hivyo usiku hamna kulala, ni tabu tupu.
Mm. Eh.
Sometimes hata ukisema unaenda chooni kuchota maji unazuiliwa, unanyang'anywa na unaambiwa kama unatakiwa ujisaidie harufu isitoke.
Mm. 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 Mm.
Yaani wao umenyang'anywa maji alafu unaambiwa kama unatakiwa ujisaidie harufu isitoke.
Ni hao washikaji.
Washikaji hao.
Ehe.
Basi bana, ikaendelea hivyo, Mungu akawa amesaidia, ndo nikawa nimepelekwa mahakamani, ndo yule askari akawa amenisimamia, nikawa nimetoka nikawa nimetoka.
Mm. Ukawa umetoka. Ngoja niulize swali lingine. Ukiwa mahabusu, anayeruhusiwa kukuletea, anayetakiwa kuletea chakula ni nani?
Anaoruhusiwa kukuletea chakula ni ndugu yako aliyoko nje, ila huwaga kuna fungu la serikali.
Mm. Eh.
Huwa kuna fungu la serikali ambao linatoka pale, ambao watu hawana ndugu zao wa kuwaletea msosi na nini.
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa wanaletewa na baadhi ya maaskari wanaokuwa zamu.
Askari wanakuwa wamekitoa. Ah, okay.
Kuna fungu la serikali lipo.
Tayari lipo.
Yani kuna fungu la serikali huwa lipo.
Mm. Huwa hakujawekwa utaratibu wa anayekufunga ndo akuletee chakula.
Kwa hapana, huo utaratibu haupo, na sikuwahi kukuta Central na kituo cha aina yoyote ya polisi.
Mm. Eh, eh. Ah, okay.
Sikuwahi kukuta utaratibu. Labda kama ana moyo huenda amekupeleka na akaona huna ufuatiliaji wowote ule, hapo ana uwezo wa labda kwa mfano kwamba mimi nilivyopelekwa kwenye kituo cha Butiama, kituo cha kati, labda aje azungumze na askari, kati ya askari mmoja pale, huenda ampatie hela, amwambie utakuwa unamletea, utamsimamia kwenye upande wa chakula mpaka siku anafanyeje, mpaka siku anatoka kibinadamu, kama mtu ana ubinadamu huo, lakini kiuhalisia hamna kitu kama hicho.
Mm. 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 Anatoka. Eh. Ah, okay. Sawa. Okay. Maisha mengine baada kuanza sasa baada ya kutoka mahakamani.
Basi kuanza baada ya kutoka mahakamani nikarudi mtaani, maisha bado yakawa yale yale. Nikaona sasa hapa hivi nafanyeje hapa?
Mm.
Hapa maisha ni magumu.
Mm.
Vibarua mtaani napo vikawa vieleweki, umeona ni vigumu.
Eh.
Kibarua unapata leo, Unamaliza wiki mbili tatu hujapata kibarua, na wakati huo umefanya day 7,000, umefanya siku mbili 14,000, baada ya wiki mbili tatu ndo unakuja kukutana na kibarua kingine.
Okay. Yeah.
Nikaona hii ni kazi, kwa sababu bado niko mazingira ya kijijini, bado nitakuwa na uwezo mzuri, hebu ngoja kwanza nijipange. Ikabidi nirudi pale nyumbani nitafute kibarua cha uchungaji, kile kile alichokuwa nafanya baba.
Okay. Sawa.
Basi nikaendelea kupiga huku na swagia, kwa sababu kule kijijini mazingira yaliyopo kama nyie hamna ng'ombe za kulimia, unamswagia mtu ng'ombe, yani unampeleka kulima. Kwa mfano kulima kuna mashamba, kuna ule utaratibu kama ukimlimia, ukimpeleka kulima siku tatu, yeye anakulimia siku mbili.
Kwenye malisho. Ah, eh. Okay.
Basi ikawa imeenda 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 hivyo, Mungu akawa amesaidia, nikawa nimelima na uchungaji nikawa naendelea nao. Ile miezi mitatu nikawa nimepata, nilikuwa nalipwa shilingi 15,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Nilikuwa nalipwa 15,000 kwa mwezi.
Okay.
Basi nikomaa pale, Mwenyezi Mungu akawa amesaidia, nikawa nimevuna pale vigunia kama 9 hivi. Basi kafanya kitu kimoja, nikaona sasa hizi gunia ngoja nizifanye kuwa chakula, baadhi ya gunia na zingine nione na niziuze nifanyie mtaji ili niweze kuanzisha biashara ndogo ndogo.
Okay.
Basi kabla sijafanya hivyo, siku moja niko machungani,
Yeah.
ilikuwa mishale ya saa 11, wakatokea jamaa wawili. Wakaniambia, bwana Girobi, sisi hatuna shida na wewe, ila kuna mali zetu humu tunataka tuchukue, tumefuata mali zetu. Kaambia mali zenu, mna mali humu? Akasema tuna ng'ombe zetu humo. Kaambia ng'ombe ngapi? Kaambia ng'ombe 2 ziko humo.
Hapo ni porini au kijijini?
Hapo tuko porini sasa, nachunga sasa mimi hapo.
Wewe uko na nani?
Mimi niko na, yani mimi niko na ng'ombe, niko nachunga, niko mwenyewe, niko porini.
Kwa hiyo mtu uko peke yako mchungaji.
Niko mwenyewe.
Na ng'ombe wako wangapi?
Na nilikuwa nachunga zile ng'ombe, zilikuwa ni ng'ombe kama 78 hivi 80.
Okay, sawa.
Basi wakaniambia wanahitaji ng'ombe zao.
Yeah.
Nikamwambia hebu nionyesheni hizo ng'ombe, mbona mimi kila siku huwa nachunga humu, sikuwahi kuambiwa kwamba kuna ng'ombe za mtu au mbona nimeondoka asubuhi nyumbani sijapewa taarifa yoyote kwamba kuna watu watafuata ng'ombe zao.
Okay.
Basi walichoniambia wakasema, sasa ipo hivi dogo, sisi hatukulazimishi, mchague moja,
Yeah. Aha.
tuondoke na ng'ombe au tuondoke na wewe.
Aha.
Nikamwambia sasa mnaondokaje na mimi? Hicho kitu kitakuwa ni kigumu sana. Baada ya mimi kuona wale watu sio watu wazuri, basi mimi nikaanza kuswaga zile ng'ombe.
Yeah.
Nilipoanza kuswaga zile ng'ombe, akanifuata jamaa mmoja.
Wenyewe walikuwa wangapi?
Walikuwa watu wawili.
Eh.
Walinifuata wakaniambia, dogo, ina maana kwamba sisi tunachokizungumza haukielewi au ni aje? Ina maana unadharau au hii mali unaing'ang'ania au unaionea uchungu, hii mali ni ya kwako? Nikamwambia hapana, hii mali nimekabidhiwa, na hata mimi nitakapofika kwa bosi wangu nikiulizwa kwamba mbona kuna upungufu wa mifugo, mimi nitasemaje?
Okay.
Na haya matatizo yashanikuta, mzee wangu alishafungwa mpaka sasa hivi yupo gerezani, na mimi naye nataka mnifanyie hivi, na maana familia yetu iliwakosea nini hapo awali? Mbona inakuwa ni mfululizo wa mikosi? Babangu kafungwa kwa sababu ya hii tu mali za watu. Alikuwa ni polini, akaja akachukuliwa ng'ombe zote wakaondoka, kashikwa sababu akasema kwamba wewe unafahamu, kashikwa, ushahidi umetengenezwa, ushahidi ambao una kichwa wala miguu, amefungwa. Na nyinyi ndio tena mnataka mnifanyie hivyo kweli? Waliachana na mimi, wakaingia kwenye ile kundi la ng'ombe.
Eh. Wakaingia kwenye kundi la ng'ombe.
Wakaingia kwenye kundi la ng'ombe, wakabagua zao ng'ombe mbili.
Aha. Eh. Aha.
Walivyobagua zao ng'ombe mbili, wakazifunga kamba, wakaswaga, wakaondoka.
Eh.
Sasa walivyoondoka mimi nikaona hapana, haya mambo yanakuja kunikuta kama yale yale ya mzee, hapa hamna.
Eh.
Basi nikakimbia, maana tulikuwa porini, nikakimbia umbali wa takriban kama dakika 15 ndio nikamfikia mwenzangu. Nikamwambia, wewe jamaa yangu, mimi nimetapeliwa ng'ombe, kuna jamaa umekuja umechukua ng'ombe, zile ng'ombe umechukua kibabe na sina uhakika kama ng'ombe ni za kwao, hebu naomba niangalizie zile ng'ombe, mimi nikimbie mpaka kule kijijini nikawaambie kwamba kuna watu 1 2 3 wamechukua ng'ombe.
Yeah.
Basi jamaa hakuwa mbishi wala nini, akaniambia mwanangu komaa kabisa, kimbia, yani hao wameshatuzoea huku.
Yeah.
Basi nikakimbia moja kwa moja mpaka kule kijijini, nikafika mpaka nyumbani. Nikafika kwa yule mzee, bahati nzuri nimkuta yule mzee yupo na mke wake yupo, alikuwepo na vijana wake kama watatu.
Yeah.
Basi mimi nikawaelezea kiufupi, jamani mimi sina stori nyingi. Hapa nilipo ng'ombe zimeenda, nimenyang'anywa ng'ombe mbili. Na hapa walipo hao jamani nimetoka huko spidi sana. Sidhani kama watakuwa wamevuka kijiji cha pili. Ombeni msaada tuweze kuona unafanyeje.
Okay.
Basi hao jamaa wakagawana majukumu pale pale. Walivyogawana majukumu, mmoja akaingia kwa sababu kuna utaratibu wa kijiji wa kugonga kengele.
Yeah.
Mmoja akaenda kugonga kengele, wengine wanagonga kengele, wengine wakapiga simu vijiji baadhi baadhi. Ilikuwa ni mipaka ile, watu wakajaa pale kwa sababu ya usafiri wa pikipiki ulikuwepo, watu wakajaza mafuta pale haraka haraka, wakawahi kuziba njia.
Okay.
Kwa sababu kuna njia zile za wezi wanazo wanajua kabisa mwizi akiiba hapa hawezi kupita, ila hapa anapita.
Peter. Okay.
Basi ilikuwa bahati nzuri, ile zoezi lilifanyika takriban kama masaa matatu, ilikuwa mishale kama ya saa 11 saa 12 kasoro, lakini walitega tega zile njia mpaka kuja kufika kwenye saa 2 kasoro, wale watu walijileta kwenye mitego ya watu waliokuwa wametega
Na kijijini walitoka watu wangapi?
kijijini. Yani kijiji kitoka kijiji kizima, yani maana kwamba ikipigwa yowe hakuna kijana anayobaki.
Kijiji kizima. Ah, vijana wote.
Yani vijana yo, yani kuanzia kijana mwenye umri wa miaka 18 aliyovuka miaka 18 mpaka miaka 45 mpaka 55, hawa wanaenda yowe.
Eh. Eh.
Ambao hawaruhusiwi kwenda yowe ni wazee kuanzia miaka 60. Hao sasa na wamama, wamama hawaendi.
Na wamama.
Wazee ndio wanabaki pale kwenye mti, wanakuwa wanatoa, wanasikiliza location imekueje imekueje, na wale ambao sababu ikipigwa yowe watu hawezi kuja hapo hapo wote.
Eh. Eh.
Kwa hiyo wanakuja baadhi, ila wa kwanza wale lazima watangulie.
Okay.
Basi watangulie baada ya kufika mishale ya saa 2 hiyo usiku pap, tukashangaa wale watu hawa hapa.
Usiku. Eh. Na mliwakuta bado wanatembea? Ndio wewe ulirudi sasa.
Bado walikuwa wanatembea. Na mimi nilirudi nikaungana.
Ah.
Nilirudi nikaungana maana kati ya yule mzee, kwa sababu mimi ndio nilitakiwa kwamba nionyeshe kwamba walipita njia gani baada ya kuondoka Sababu baada ya kurudi niliondoka na kijana mmoja wa yule mzee na baadhi wanayoyo waliokuwa wamepata taarifa mapema, tulikuwa tumetangulia nao, nikaenda na kijana wa yule mzee nikamkabidhi mifugo yao, mimi naye nikaunga sikuelekeza njia jinsi wale jamaa walivyokuwa wanapita, maana jinsi walivyoondoka mimi nilikuwa nawaangalia, na mpaka nilivyoenda kumuomba yule dogo niangalizie ile nalili zile ng'ombe, nilikuwa naona hata umbali waliokuwa niliona kabisa hii njia hawezi wakaiacha, utapita hii.
Sawa sawa. Eh. Okay.
Basi simu zilipopigwa mbele kule, na sisi nao tulikuwa tunatoka nyuma, yani ina maana kwamba waliwekwa mtukati.
Okay.
Ina maana kwamba walivyoenda kule, walivyo naniliu, maana wale walikuwa wametulia, walivyoonekana tu hapa na kwenye umbali kama na kwenye nyumba hiyo, basi wakapigwa tochi.
Yeah. Okay.
Walipopigwa tochi hawakurupuka kukimbia.
Kimbia.
Walivyokimbia sasa wanakimbia wanarudi wanakotoka.
Eh.
Walivyorudi na sisi nao hatukuwa umbali mrefu sana. Kwa hiyo muda wanakimbizwa na wale wanarudi, na sisi nao tunasonga, tuko spidi sana.
Yeah.
Tukawakuta wale watu wako mtukati. Tukawadaka wale watu, tukasema hao watu bana sisi hatuwagusi wala nini. Tukawachukua wale watu taratibu, tukaenda nao mpaka ofisini. Tulipofika pale ofisini
Kwa mzee au serikali ya mtaa?
serikalini, serikali za mtaa, ofisi ya kijiji.
Okay.
Basi tumefika pale kijijini, wale watu wakatambuliwa. Mmoja alikuwa ni wa kijiji jirani, ila mmoja alikuwa ametoka takribani kama vijiji vinne hivi umbali kutoka pale tulipo sisi.
Yeah. Umbali. Aha.
Basi wakawa hao ndio wezi wetu. Utaratibu ukafanyika pale wa kuwapigia maaskari waje kuwachukua wale watu ili wawapeleke kituoni.
Yeah. Yeah. Aha.
Sasa baadhi ya watu wakasema uwizi bana umetaka kukisiri hapa kijijini.
Yeah.
Hizi sasa hii wiki huu ni wizi wa tatu unatokea. Maana kuna wizi ulitokea mara mbili. Wizi ulitokea wizi wa kuku, mtu alichukuliwa kuku, alifunguliwa banda wakabeba kuku zote.
Yeah.
Baadaye ikaja wakachukua mbuzi.
Okay.
Hiyo hiyo wiki ndio mimi nilikuja kunyang'anywa hizo ng'ombe polini.
Aha.
Basi wakaona sasa hii imekuwa kero.
Mm.
Hii imekuwa kero. Sasa cha msingi hapa hawa watu wanatakiwa tuwakili.
Muwamalize.
Hawa watu wanatakiwa wapigwe moto.
Okay.
Basi mwenyekiti akasema ingekuwa mnataka kuwapiga moto, kuwachoma hawa wezi, mngewachomea huko huko mliko wakutia, mlipowashikia.
Okay.
Sasa mbona mmeshawaleta mpaka kwenye mikono ya serikali, alafu ndio mnataka mwachome.
Mwachome.
Mimi mtaniweka sehemu gani? Serikali tayari ipo.
Eh.
Basi akashauri shauri pale, baadaye watu wakaonesha kama vile wamepoa.
Mm.
Baadaye mwenyekiti alipojipindua kitu kidogo, ile jengo libomolewa, ule mlango uligongwa mara moja tu, watu wakazama mle ndani.
Mm. Mhm. Mm.
Ndugu, wale watu kitu walichofanywa, kama endapo wezi wangekuwa wanasikia, sidhani kama kuna wizi wowote ungeweza kutokea pale kijijini.
Eh. Mm. Mm. Tuelezee taratibu namna walivyopigwa na kila kitu hapo, tukio zima.
Wale watu walivyoanza kushikwa, kwanza walianza kuchomwa na mishale.
Mm.
Kuna mishale fulani ya chuma, achana na ile ya upinde, achana na ile ya upinde ya kuvuta.
Ya kuvuta, eh. Mm.
Kuna mishale ya design ya chuma imechongwa huku na huku.
Sio mkuki.
Mishale yani ni mishale, yani design ya mshale, mkuki huko huku na huku.
Eh.
Mkuki unajua kuna mshale na mkuki unajua ni kama vinaendana, lakini mkuki wenyewe ule
Mm. Mm.
mkuki una nanili mbili.
Mm. Eh.
Mkuki umechongoka huku na huku, lakini mshale ni ule wa kuweka kwenye upinde yeah.
Yeah. Ukuvuta hivi. Eh. Mm.
Basi alianza kuchomwa
Mm. Mtu ameshika anachoma au anachomewa kwa mbali anarushiwa?
yaani anachomwa kwa sababu aliingia ofisini pale, ila mtu aliingia na silaha yake, wa panga, wa rungu, wa jiwe, ni nini, yani mashambulizi yalifanyika pale.
Eh. Mm.
Baada ya kuona wale watu sasa wamechoka, hawana uwezo tena hasa hata wa kurusha hata mkono, wale watu walitolewa nje.
Mm. Eh. Mm.
Walivyotolewa nje,
Mm.
zikatafutwa kuni, kuni zikasenywa usiku ule ule, kuni zikasenywa usiku ule ule, wakaekewa wale watu, wakaekewa matairi, moto ukawaka.
Mm. Okay. Mm.
Mzee, binadamu ana mafuta,
Mm. Ana mafuta.
binadamu ana mafuta.
Mm.
Huwezi amini ule moto baada ya kuwaka wale watu baada ya wananili ule moto kuwaka, maana wale watu walitangulizwa chini.
Yeah.
Walitangulizwa chini, yale magogo yakaanza kupangwa, yakapangwa, yakapangwa, alafu moto ukawaka.
Mm. Mhm.
Bana, binadamu ana mafuta.
Yeah.
Baada ya kuungua, huwezi amini ule moto ulizima.
Mm. Moto ulizima.
Moto ulizima.
Mm.
Moto ule ulizima. Baadaye umewashwa tena. Sasa kile kitendo cha kuwasha ndio askari wakawa wamefika.
Okay.
Askari wakawa wamefika.
Mm.
Wakawa wamewachukua watu wao, wakawa wameondoka.
Walikuwa washakufa.
Walikuwa wameshakufa yeye. Wakawapeleka kwenye defender, wakapeleka watu wao, wakawa imeisha. Kwa hiyo
Wakati wanakufa pale au wanachomwa chomwa pale, walikuwa waombi msaada au kuombaomba nini?
waliomba msaada sana na walitubu sana, walikiri.
Mm.
Lakini kwa unajua binadamu ni mtu mmoja mbaya sana akichoka.
Yeah.
Binadamu akichoka ni mtu mbaya sana, hata akwambie kwamba hata mueleze maneno gani hawezi kukusikiliza.
Mm. Okay.
Hawezi kukusikiliza kabisa. Kwa hiyo waliomba maombi yote, lakini hakuna hata mmoja aliweza kumsikiliza.
Mm.
Kauli ni kwamba tumechoka, hatutaki wezi hapa kijijini.
Yeah.
Ndio kauli iliyokuwa inatoka.
Uh-huh.
Hakuna msamaha wowote, na ikatolewa onyo na ikatolewa onyo na matangazo ya kutosha kwamba mwizi yoyote atakayeweza kutokea tena ndani ya hichi kijiji, kama kweli ameshuhudia wenzake walichofanyiwa, naye pia atafanyiwa vile vile.
Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Kinachotakiwa watu tukae kwa amani, kila mtu ale kulingana na jasho lake.
Uh-huh.
Basi hiyo ikawa imeenda, maisha mengine yakawa yameendelea. Mimi baada ya kuna nili vile nikaona sasa masuala ya uchungaji tena nitaishia tena gerezani kama baba yangu.
Yeah.
Ikabidi niachane na yale masuala, nikawa nimelima yale mahindi, nimepata gunia 9, nikatoa gunia 3, nikaweka kama chakula zile gunia 6, nikaanzisha kibanda pale center.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Cha kuuza. Ni yale mahindi sikuyauza rejareja. Sikuuza jumla, nilianza kuuza rejareja.
Ah, sawa.
Basi nianza kuuza hapo. Mambo yakaenda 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 yakaenda, umri nao pia ukasogea. Umri ukaenda. Sikahitaji sasa kupata mwanamke.
Okay.
Pate familia, kwa sababu mama tayari alikuwa ameshaanza kupiga piga pale kelele. Nahitaji familia.
Okay.
Nahitaji familia. Sasa halafu sasa unahitaji familia, hauna mali.
Hauna pesa.
Hauna pesa. Halafu unataka familia. Mama nikamwambia mama, acha mimi nijipange. Mambo ya familia haya sawa yapo, lakini sasa sidhani kama itawezekana kwa haraka haraka hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe bado maisha yangu kama unavyoyaona, hata kama nikisema nichukue mtoto wa mtu na hapa kijijini, kumbuka kwamba ni ng'ombe zinatakiwa zinaenda.
Ndio.
Ukichukua mtoto wa mtu ukifanyua ng'ombe ndogo ni ng'ombe 6.
Mahari.
Mahali yani. Mahali ni ng'ombe 6.
Okay.
Hapo wamekupunguzia. Sasa sisi hapa izini pale una ng'ombe 3, una vikondoo 4. Hata ukisema uunganishe havitoshi.
Okay.
Tunafanyeje ya maisha?
Yeah.
Akasema basi unafanyeje? Nikamwambia acha nijisogeze. Akasema hamna cha kujisogeza, muda umeshaisha.
Isha.
Natakiwa uoe. Basi kulikuwa na binti mmoja pale kijijini.
Binti mmoja.
Alikuwa kuna binti mmoja. Basi alikuwepo huyo binti mmoja hapo
mtaani.
Kijijini hapo. Basi nikamweleza mama, nikamwambia kuna binti mmoja yupo pale kijijini wa mzee fulani. Nahisi atafaa. Unamuonaje?
Okay.
Akaniambia hebu ngoja. Ngoja kwanza nimchunguze, kwa sababu sisi mazingira yetu na mila yetu, ukitaka kuoa kwa mfano unaambiwa, kwa sababu unapewa uhuru, kwa sababu kule kuna wazee ambao wao kulikuwa na mila za kumchagulia kijana mwanamke kwamba mimi nataka uoe mji fulani.
Hauchagui kijana.
Hapana. Kwamba mimi nataka uoe mji fulani kwa sababu ya maadili ya ule Mji.
mji. Okay.
Ni tofauti na sasa hivi vijana tumeachiwa uhuru.
Okay.
Basi mama nilivyomweleza hivyo akaniambia hebu nipe muda kidogo. Kaenda akamtazama yule mtu, yule binti akamwangalia, akamfuatilia na nini. Familia yake, maana kidogo yule binti mwenyewe alikuwa sio hakuwahi kukulia pale, ila alisomea nje. Alisomea mkoa. Baadaye baada ya kuhitimu ndo akawa amekuja pale kijijini. Lakini wazazi wake wao walikuwa pale pale. Basi baada ya kumchunguza chunguza nini tabia yake, mazingira aliyokuwa na nini, akaja akaniambia yupo sawa.
Okay.
Lakini akaniambia vipi, umeshazungumza naye? Nikamwambia mimi sijazungumza, mimi nilimuona tu nika ndio maana nikakwambia kwamba kuna binti fulani anakufaa. Akasema kwamba yupo sawa. Akasema basi hiyo kazi niachie mimi, nitamtafuta yule binti tuje naye.
Yeah. Okay.
Basi kutokana na hali duni sisi tuliokuwa nayo pale nyumbani, hata kusema kuwa nilikuwa na muonekano wa kijana kama kijana ulikuwa haupo.
Yeah. Okay.
Ulikuwa haupo. Mazingira yalikuwa ni duni sana, hata muonekano ulikuwa na tofauti.
Okay.
Basi sakasaka yule binti nikaja nikakutana na yule binti. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, anatokea kanisani.
Okay.
Sababu kulikuwa kuna soko pale kijijini, ilikuwa nakaa kila Jumapili.
Okay.
Basi Jumapili unakuta wanakijiji wa pale, baadhi wanakijiji jirani wote wako pale wameunganika, kuna mtera, soko kubwa sana nafanyika pale. Basi nikakutana na yule binti nikamuita, bahati nzuri akaniitikia. Akaja nikamweka pembeni kidogo, nikamwambia mimi binti, mimi sitakuwa na maneno mengi sana kwa sababu sihitaji uwe mpenzi wangu.
Okay.
Ila mimi nahitaji uwe mke wangu, mimi nataka nikuoe.
Okay.
Yule binti akaniangalia, akanipandisha, akanishusha, akanipandisha, akaniambia kwamba sipo tayari kuolewa na mtu kama wewe.
Okay.
Akaniambia kwamba, nikamwambia haupo tayari kuolewa na mtu kama mimi. Nikamwambia kwani shida nini? Akaniambia wewe elewa tu hivyo kaka. Basi mimi nikaachana naye, nikarudi nyumbani, nikamwambia mama, yale ni maji marefu.
Yeah.
I was taken to the year 1980.
T1
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.